Je, umewahi kusikia hadithi ya kijiji kinachoonekana cha kawaida mchana, lakini usiku sauti za waliokufa zikilia, zikipeperushwa na upepo? Watu waliokuwa wakitembea kwenda dukani hawakurudi tena. Walionekana tena, lakini macho yao hayakuwa na uhai. Wakiwa kama watumwa, wakibeba bidhaa kana kwamba roho zao ziliuzwa. Na katikati ya hofu hii, kijana mmoja alithubutu kuingia mahali ambapo kila mtu aliogopa. Lakini je, ataweza kuvunja laana ya pesa za misukule? Au ataunganishwa nao milele?
Asubuhi katika kijiji cha Mbuyuni kulikuwa na utulivu. Ndege waliimba juu ya miti, watoto walicheza vichochoroni. Masoko madogo yalifunguliwa kwa haraka, kelele za wauzaji zikajaa hewani. Kabla hatujaendelea na simulizi yetu, subscribe hapo chini, kisha like na comment, na tuambie unatufuatilia ukiwa wapi. Kama tayari, asante sana kwa msaada wako mkubwa. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Lakini ndani ya utulivu huo kulikuwepo na siri nzito, siri ambayo kila mtu aliijua, lakini hakuna aliyethubutu kuizungumza kwa sauti. Katikati ya kijiji hicho palisimama duka moja kubwa. Duka hilo lilimilikiwa na mzee tajiri aliyeitwa Bwana Mathias. Watu waliliita Boma la Heri, lakini jina hilo halikuweza kufuta hofu iliyokita ndani ya mioyo ya wenyeji. Walinong'ona kwamba yeyote akiingia pale hujikuta akinunua bila mpango. Macho ya wageni huvutwa na bidhaa zisizo na maana, lakini mikono yao hununua kila kitu. Mzee Mathias alijulikana kwa utajiri wake. Nyumba yake ilikuwa kubwa kuliko zote kijijini. Mavazi yake yalikuwa mengi kuliko barabara zilizokuwepo. Mavazi yake yalikuwa ya fahari kupita maelezo. Lakini kila anapopita, watu walipiga hodi kwa heshima na hofu kwa pamoja. Heshima kwa mali zake, hofu kwa siri yake. Hapo ndipo tunamkuta kijana mmoja, Daniel. Daniel alikuwa kijana mnyonge. Macho yake yalibeba huzuni ya kudumu. Mwaka mmoja uliopita, moyo wake ulivunjika baada ya kifo cha ghafla cha baba yake. Baba aliyekuwa mtiifu, mwenye hekima, alikufa kwa mazingira ya kutatanishwa. Wengine walisema ilikuwa ajali, wengine walisema labda alighadhabiwa na mizimu. Lakini mama yake Daniel alimwambia kitu tofauti kabisa. Mama yake alimwambia, "Daniel, usiwahi kuingia dukani kwa mzee Mathias. Kuna nguvu ambazo macho hayawezi kuyaona. Kuna mikono isiyo ya kawaida inayovuta nafsi za watu. Hata baba yako aliharibiwa na nguvu hizo." Maneno hayo hayakuwahi kumtoka kichwani. Kila anapopita karibu na duka hilo, alihisi mwili wake unavuta nguvu isiyoelezeka. Macho yake yakodolea bidhaa zisizo na maana, lakini moyoni alihisi upinzani mkali. Mchana moja, wakati jua likiwaka juu ya vichwa vya watu, Daniel alisimama mbali akilitazama duka lile. Ndipo macho yake yakashuhudia jambo la kutisha. Watu watatu waliokuwa wakicheka kwa furaha walipita barabarani. Walipoikaribia sehemu hiyo, tabasamu zao zikapotea, macho yao yakawa butu, kama vile walipoteza fahamu. Waliingia dukani kwa hatua nzito. Baada ya muda mfupi, wakatoka. Mikono yao imebeba mizigo mizito, lakini nyuso zao zilikuwa tupu. Hakukuwa na hisia. Daniel alishtuka. Hawa si watu wa kawaida. Hawa ni kama wafu walioamka. Kwa haraka alimtafuta rafiki yake Moses. Moses alikuwa kijana shupavu, lakini hakuwahi kuamini mambo ya uchawi. Daniel akamweleza yote aliyoyaona, lakini Moses alitikisa kichwa kwa hofu. "Daniel, acha mambo haya. Huyo mzee ana nguvu kubwa. Kijiji kizima kinamtegemea. Tunajua watu wanapotea, lakini nani atathubutu kusema? Waliothubutu walitoreka, hawajulikani mpaka leo. Usiweke roho yako hatarini kwa kufuatilia mambo ya giza." Lakini Daniel hakuwa tayari kusikiliza. Moyoni mwake kulikuwa na sauti ikimnong'oneza, "Endelea kuchunguza Daniel, utajua ukweli kuhusu baba yako." Siku hiyo jua lilipozama, moyo wa Daniel ulikuwa na hofu na tamaa kwa pamoja. Hofu kwa yale aliyoyaona, tamaa ya kujua zaidi.
Alihisi anakaribia kugundua siri kubwa kuliko alivyowahi kufikiria.
Usiku ule, baada ya kushuhudia uso wa baba yake miongoni mwa misukule, Daniel hakupata usingizi. Alihisi kama dunia nzima imemgeukia. Machozi yake hayakukoma, lakini ndani ya machozi hayo kulikuwepo kitu kingine, nguvu ya kisasi. Asubuhi iliyofuata, Daniel aliamua kuchunguza zaidi. Akatembea hadi nyumba ya mzee mmoja wa kijiji, mganga aliyeitwa Babu Ngeleja. Babu huyo alisifika kwa hekima na ujuzi wa kale, mtu ambaye hakuonekana mara nyingi hadharani. Daniel alipomweleza alichokiona, macho ya Babu Ngeleja yalijaa huzuni. Kijana, sasa umeona ukweli. Mzee Mathias si tajiri wa kawaida. Alitoa kafara ya damu ili kupata utajiri. Alianza kwa familia yake mwenyewe. Tangu siku hiyo, roho za watu anazivuta kwa uchawi wa kisukule. Hapo dukani si bidhaa zinazouzwa, ni nafsi zinazouzwa. Daniel akabaki ameduaa. Babu yangu naye alikufa kwa sababu hiyo? Babu Ngeleja alitikisa kichwa kwa uzito. Ndiyo kijana, baba yako alipinga nguvu za Mathias. Alijaribu kumfichua, lakini Mathias akamnyamazisha. Roho yake haikuondoka. Aliifunga kwenye minyororo ya kisukule. Sasa yeye ni mtumwa wa duka hilo. Maneno hayo yalimgonga Daniel kama radi. Macho yake yakajaa machozi ya hasara. Hapana, siwezi kumwachia baba yangu aendelee kuteseka. Lazima nimtoe huko. Lakini Babu Ngeleja alimuonya. Kumbuka kijana, ukipambana na mtu aliyeuza roho yake kwa shetani, unahatarisha kila kitu, hata nafsi yako. Daniel hakusikiliza. Moyo wake uliwaka kwa ujasiri wa damu na huzuni. Aliapa, iweje au iwe, atamkomboa baba yake. Mchana huo alikwenda karibu na duka tena. Safari hii hakutazama tu, bali alisikiliza. Ndani ya upepo alisikia minong'ono za ajabu, minong'ono ikitaja majina ya watu waliopotea. Alisikia kama sauti ikimuita yeye mwenyewe, Daniel, njoo, jiunge nasi. Ndipo alitambua vita haingekuwa ya mwili tu, ilikuwa vita ya roho. Jioni ilipokaribia, Daniel aliamua kufanya jambo la mwisho. Akajifunga kitambaa cha baba yake kiunoni kama ishara ya ujasiri. Akaingia kimya kimya ndani ya duka la mzee Mathias. Ndani ya duka, harufu ya moshi wa ajabu ilijaa. Bidhaa zilipangwa kwa mpangilio wa kutisha, kila moja ikitoa mwanga hafifu. Macho yake yakashuhudia misukule wakitembea mstari mmoja, wakibeba mizigo mizito bila kuchoka, wakitii amri kama watumwa. Mzee Mathias akatokea kutoka chumba cha nyuma, macho yake mekundu kama moto. Alipomwona Daniel, akatabasamu kwa kejeli. Nimekuwa kikusubiri kijana, hatimaye umekuja. Roho yako ni dhabihu kamili ya kuendeleza mali yangu. Daniel hakutikisa. Nataka baba yangu, mwache huru sasa. Mathias akacheka kwa sauti kubwa, sauti yake ikitikisa kuta za duka. Baba yako alinitumikia vizuri, wewe pia utanitumikia. Huwezi kupambana na nguvu hizi. Lakini Daniel alikumbuka alichofundishwa na mama yake. Akainua mikono na kuanza kurudia maneno ya kale. Kwa damu ya familia, kwa haki ya mababu, kwa nuru ya kweli, funga minyororo ya giza. Ghafla hewa ikatetemeka, misukule ikapiga kelele za uchungu, ardhi ikatetemeka, taa zikazimika, bidhaa zikaanguka chini na kugeuka vumbi. Mzee Mathias akajaribu kushikilia nguvu zake, lakini minyororo ya giza ikaanza kukatika. Roho zilizofungwa zikaanza kujitokeza, zikilia kwa sauti za furaha na mateso kwa pamoja. Ndipo Daniel akamuona baba yake akimkaribisha, macho yake akirudi katika hali ya kawaida. Kwa mara ya kwanza baada ya mwaka mmoja, Daniel alihisi joto la macho yake ya baba yake. Baba yake akasema kwa sauti dhaifu, "Asante mwanangu, umenitoa utumwani, sasa naweza kupumzika kwa amani." Roho ya baba yake ikatoweka taratibu, ikiacha mwanga wa upendo. Misukule wengine pia waliachiliwa, Wakatoweka kama moshi unaopeperushwa na upepo. Mzee Mathias akabaki akilia kwa uchungu. Mali yake yote ikawa majivu, nyumba yake ikabomoka, duka lake likageuka kifusi. Hatimaye nguvu zake zikapotea. Daniel akasimama katikati ya kijiji akiwa amejaa uchovu, lakini pia ushindi. Aliangalia mbali, macho yake yakijaa machozi ya furaha na huzuni kwa pamoja. Alijua funzo kubwa limebaki. Tamaa ya mali haramu huua utu, hufunga roho na humwangamiza mwenyewe. Kwa mara ya kwanza kijiji cha Mbuyuni kilihisi huru, lakini ndani ya nafsi ya Daniel kumbukumbu alichokiona haingewahi kufutika. Na huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi letu la kutisha, Pesa za Misukule. Subscribe sasa, usije ukakosa mwendelezo wake. Wenda usinione tena. Bye bye.